Ndugu wanahabari, habari za muda huu. Ya tumekutana leo, idara ya itikadi, uenezi na mafunzo imekuja kutekeleza ahadi yake ambayo iliitoa siku chache kabla ya mchezo wa watani wa jadi tarehe 5. Mkuu wetu wa idara Comrade Paul Christian Makonda katika kuhamasisha michezo na kuhamasisha ule mchezo ambao ulikuwa unakwenda kufanyika, aliahidi kwamba kila goli moja litakalofungwa katika mchezo ule atatoa zawadi ya ng'ombe. Na tukumbuke kwamba alitoa ahadi ile kabla ya mchezo, na tarehe 5 mchezo ukafanyika, na baadhi yetu tulishuhudia kwa kuona macho kwa macho na wengine kupitia vyombo vyenu vya habari. Matokeo ya mchezo ule ilikuwa Young Africa ilipata goli 5 na Simba Sports Club walipata goli 1. Kwa sababu ahadi ilikuwa ni kila goli ng'ombe mmoja. Nimekuja leo hapa kwa niaba ya mkuu wa idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, mimi nikiwa mtendaji mkuu wa idara hiyo, katibu msaidizi mkuu wa idara, naitwa Akwilombe. Nimekuja kuitekeleza ahadi hiyo kwa niaba ya mkuu wetu wa idara, wakabidhi viongozi wa Yanga ng'ombe watano ambao wanatokana magoli 5. Yanga oye! Kwa hiyo zoezi letu ni fupi, nimekuja kukabidhi ng'ombe hao watano, na katika gari hii kuna ng'ombe 6 kwa sababu mmoja anatakiwa kwenda Msimbazi, lakini kwa tukio la hapa nitakabidhi ng'ombe watano kwa niaba ya mkuu wa idara ya itikadi, uenezi na mafunzo. Kwa hiyo ninaomba sasa nifanye hilo tendo la kukabidhi ng'ombe. Mazingira mnayaona, itabidi nipande hapo juu na kiongozi ambaye ameandaliwa kwa niaba ya wa Young African nitamkabidhi hao ng'ombe watano, na baadaye tutawashusha wale watano na yule mmoja atakwenda katika eneo husika. Yanga oye! Asanteni sana.
Ndugu Milombe, mtendaji mkuu wa idara ya itikadi, uenezi na elimu, ndugu waandishi wa habari, ndugu wazee, viongozi wa Yanga, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa niaba ya klabu ya Yanga napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Paul Makonda, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla kwa kutimiza ahadi yake ya kutupa zawadi ya ng'ombe watano kama alivyoahidi pale kwamba tukishinda goli lolote ambalo litafungwa dhidi ya mchezo wa Simba na Yanga, basi kila goli itajipatia ng'ombe mmoja. Kwa maana hiyo leo hii tumekabidhiwa ng'ombe watano ikiwa ni ishara kwamba yale magoli matano ambayo tuliyafunga dhidi ya mchezo wetu wa dabi na watani wetu. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wanachama cha amini idara ya Chama cha Mapinduzi, idara ya Makonda kwa zawadi hii. Tunaomba wazidi kutusupport zaidi kwa mechi zetu zinazokuja. Leo hii vijana wapo kule Algeria wanapambana na mabingwa wa Algeria, Belouizdad. Tutakuwa tuna mchezo mgumu. Kwa hiyo tunamuomba kupitia idara yake kama ikimpendeza zaidi ahadi hii iendelee. Lakini sisi leo hii tunashukuru sana kwa zawadi ya ng'ombe watano, tumewapokea na tutajua cha kuwafanyia. Sina mengi ya kuongea, ni shukrani zetu za dhati. Baada ya kuwapokea ng'ombe hawa, basi viongozi wa Yanga wataamua tunawafanyia nini, then tutakuja tutakupeni feedback juu ya matumizi haya ya ng'ombe. Lakini hawa ni ng'ombe wa mashabiki na wanachama wa Yanga, tumepokea kwa niaba yao, watakuwepo hapa Jangwani na tutawapangia matumizi ya nini cha kuwafanyia. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu waandishi habari, tuwaruhusu muende kwenye swala. Asante sana.
Yanga na wanachama wa Yanga kwa jumla, tunashukuru Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza ilani yao ya Chama cha Mapinduzi, na hii inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba Chama cha Mapinduzi wanafuata misingi sahihi, kwa sababu michezo ni burudani, lakini michezo ni udugu, na katika michezo watu wanakutana kwenye mambo mane, wanafahamiana, wanajadili burudani yao, wanaalikana kwenye sherehe, wanazikana kwenye misiba. Lakini niseme neno moja tu, goli hizi tano zimekuwa mpatanishi wa watani wetu wa jadi. Bila kuwapiga tano usingejua wana mapungufu kiasi gani, lakini leo tunasikia katiba yao ni mbovu, wanajaribu kurekebisha katiba yao. Hii ni iwe ni jambo jema na jambo zuri, lakini niwakumbushe viongozi wa klabu, hasa vijana wetu, wakumbuke kwenye vilabu kuna wazee. Wazee wana histori nyingi za kuona, sio za kuhadisiwa. Sasa hali kadhalika na watani zetu wajaribu kuwafuata wazee wao.
Simba wana wazee ambao wanafahamika, mmoja hapo kwa Misikilomoni kacheza kajenga jengo ile mpaka waende wakapata baraka zake. Leo hizi kama wazee wa Yanga, bado uongozi wa Yanga unathamini wazee na wanafikia mahali wanakwenda hata kwa Jabiri Katundu ambaye alishakuwa katibu, alishakuwa mwenyekiti hapa. Hii ni moja nzuri katika michezo, ni mahusiano, watu wasibaguane. Ubaguzi siku zote hakuna mafanikio. Kwa hiyo niwashukuru tu waandishi wa habari, ujumbe huu wafikie Watanzania wote kwamba Chama cha Mapinduzi kimetimiza ahadi yake na wamefuata ilani ya Chama cha Mapinduzi, moja ina sera ya michezo. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri. Kwa niaba ya wazee wa Yanga nasema nawashukuru sana, namshukuru katibu wa idara ya uenezi MAKONDA pamoja na mwakilishi alikuja hapa, lakini tusisahau Ilala ina rais wake na si mwingine ni meya. Basi mimi nisiseme sana, tumwachie mwenye ardhi yake, mwenye vilabu vyake. Yupo meya hapa azungumze, tupate hitimisho, tushushe wanyama. Asanteni sana. Jumba yuko wapi?
Shabani, mwambie waje, sisi tuzungumze tumalize. Nani waambie bana?
Jumba uwe tukawashushe.
Waite viongozi kusali, hatuwezi kukaa kutoka kusubiri mambo hayo. Tunataka kwenda kusali nani?
Mponda mwenye anakuja lakini.
Ngoja niende.
Tuache tuondoka zetu.
Unasogea sana kaka. Oya.
Oya, njoo huku nyuma brother.
Sogea sana wewe.
Sogeni huku basi ili tupate wote.
Oya.
Una nani laptop?